Nchini Ivory Coast, matukio ambayo yanaendelea kwa sasa ni kwamba wananchi wa nchi hiyo ya Ivory Coast wameamua kufanya maandamano, na sababu kubwa ambayo imefanya wananchi hao kuandamana ni kutokana na rais wa nchi hiyo anayeitwa Alassane Ouattara ambaye aliingia madarakani tangia mwaka 2010 na kutumikia taifa hilo kwa miaka 10, kama katiba ya nchi hiyo ya Ivory Coast ilivyokuwa inaeleza kuwa rais wa nchi hiyo anapaswa kutumikia taifa hilo kwa miaka 5, na kama rais huyo atachaguliwa tena baada ya miaka hiyo 5, basi rais huyo ataruhusiwa tena kutawala miaka mingine 5 ya mwisho, nikimaanisha kuwa katika katiba nchi hiyo ya Ivory Coast hairuhusiwi rais kutawala zaidi ya miaka 10. Sasa tukimtathmini rais huyu wa Ivory Coast Alassane Ouattara alishamaliza muda wake wa kutawala kwa miaka 10 ambapo aliingia 2010 na alitakiwa kuachia madaraka 2020. Sasa ilipofika 2020 rais huyo wa Ivory Coast Alassane Ouattara alicheza michezo fulani michafu ya kisiasa akarudi tena madarakani. Kwa hiyo rais huyo hadi sasa ameshatawala nchi hiyo ya Ivory Coast kwa miaka 15 na hivi sasa inasemekana kuwa rais huyo amefanya mipango ya kubadilisha katiba ili iweze kumpa nafasi ya kutawala tena kwa muda mwingine, yani inamaanisha anataka kugombea urais tena kwa mara ya nne. Kwa hiyo anataka kutawala nchi hiyo kwa miaka 20, na hiyo ndio sababu kubwa inayofanya wananchi wa Ivory Coast waingie mabarabarani na kufanya maandamano. Nikukumbushe pia nchi hii ya Ivory Coast ilipata uhuru wake kutoka kwa nchi ya Ufaransa mwaka 1960. Kwa hiyo ni hayo tu kwa leo family, tupo pamoja.